Hii ni moja ya habari ya siri sana ambayo kiukweli huwezi kuipata sehemu nyingine yoyote isipokuwa ndani ya Locha Media, kwa sababu hii inamuhusu majaribio ya siri ambayo yanafanywa na taifa la Marekani ama jeshi la Marekani. St. Louis, watu wanauliwa kama panya huko maabara. Katika miaka ya 1950 na 1960, serikali ya Marekani kupitia jeshi la Marekani, yaani US Army, ilifanya jaribio la siri la kueneza toxic fog, yaani ukungu wenye kemikali juu ya jiji la St. Louis, Missouri bila idhini wala taarifa kwa wananchi. Kwa mujibu wa uchunguzi ambao umefanyika miaka mingi baadaye na wanasayansi na waandishi wa habari, ukungu huo ulikuwa umechanganywa na dutu yenye chembechembe za linki cadmium sulfide ambayo baadaye ilihusishwa na habari za kusababisha saratani na magonjwa ya mapafu. Sasa miongoni mwa manusura baadhi waliambia vyombo vya habari kwamba serikali yangu ilinifanyia jaribio kama mimi ni panya wa maabara, alisema mmoja wa wanusurika, akieleza jinsi familia nzima ilivyokumbwa na magonjwa yasiyoelezeka hata kidogo. Uchunguzi wa kihistoria unaonyesha kuwa walengwa wakubwa walikuwa raia wa kawaida, wakiwemo familia za kipato cha chini waliokuwa wanaishi kwenye mazingira ama makazi ya ghorofa za umma, yaani housing project. Hawa ndio walikuwa mstari wa mbele kuvuta ukungu huo bila kujua kitu chochote kile. Miaka kadhaa baadaye, jeshi la Marekani lilikiri kwamba kulikuwa na spraying experience juu ya St. Louis. Hata hivyo, walisisitiza kuwa dozi za kemikali zilizotumika hazikuwa na madhara kwa afya ya mwanadamu wowote yule. Lakini wanasayansi huru na wahanga wameendelea kupinga hoja hiyo, wakidai kuwa ongezeko kubwa la visa vya saratani, matatizo ya kupumua na vifo visivyo vya kawaida katika maeneo hayo yaliyoathiriwa vinazidi kuongezeka kila siku. Sasa mjadala mkubwa ambao umeibuka ni je, ni sahihi kwa serikali kufanya majaribio ya kijeshi kwa siri dhidi ya raia wake bila ridhaa? Je, madhara kiafya yanayodaiwa leo yanapaswa kufidiwa? Je, hili lilikuwa sehemu ya vita baridi ambapo Marekani ilitaka kujua matokeo ya silaha za kibiolojia kwa kutumia wananchi wake kama maabara hai? Kwa wananchi wa St. Louis, kumbukumbu ya Toxic Fog inabaki kuwa jeraha lisilofutika. Wengi wanahisi walisalitiwa na taifa lao wenyewe, ingawa serikali ya Marekani bado inasisitiza kuwa ukungu huo haukusababisha madhara makubwa. Manusura na familia zao wanasema vinginevyo, na kwao huu ulikuwa usaliti wa hali ya juu isiyokuwa ya kawaida.